Guys, at this TNN Broadcast Media. Now we are on part two of this story. So with Kwegeka FM, Kwegeka FM wa Wanjiku ama yeah, Kwegeka wa Wanjiku.
Kwegeka FM. Yes, kabisa. Yes.
Karibu sana tukiendelea na part 2 of the story.
Asante ndugu yangu. Hii ni maneno ya mambo ya muziki and the impact in the society apart from entertainment.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Muziki huwaga ni ya kuelimisha pia.
Yeah. Wanasema kio ama msanii anakuwa kio cha jamii, Yeah.
Yes. Na kuna mambo inaweza tokelezea tufunze watu na muziki.
Uh-huh. Yeah.
Kama kwa mfano, kuna wimbo niliimba wakati mmoja ya ukimwi.
Yeah. Yeah.
Ukimwi baya unaua watoto, tena ni mbaya unaua vijana. Ukimwi ni mbaya unaua wazee. Wawa.
Uh-huh.
Njia ni tatu za kujikinga ukimwi. Njia ni tatu za kujikinga ukimwi. Njia ya kwanza kuwa na mpenzi moja. Njia ya pili tumieni mipira. Njia ya tatu jinyime kabisa. Unasikia those three issues?
Abstain. Ya tatu ni abstain.
Abstain, kutumia condom na kujinyima na kuwa na mpenzi mmoja.
Yeah. One wife.
One, yes. So eventually unakuja kukutuka kwamba muziki sio sana sana ya kufurahisha, inaweza kuwa ni funzo.
Yeah. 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 Yeah.
Unaona?
Mm-hmm.
Na pia kama tunasema muziki ni ya kufunza pia, kuna wanamuziki wengi wametumia muziki kufunza watu pia mambo ya maendeleo.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Unaona?
Yeah, maendeleo ya kijamii nini.
Maendeleo kijamii na pia ya kimataifa pia.
Yeah. Yeah. Na
Kuna muziki moja ilitumika na Waamerika, wanamuziki kutoka Amerika, kina Michael Jackson, kina Whitney Houston, kina Don Williams, Kenny Rogers walishikana in 1994.
yeah. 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 Yeah.
Kulikuwa na njaa kubwa sana pale Ethiopia and people were dying.
Oh. Yeah. Mm-hmm.
So they came up with a song called We Are the World. We are the world, we are the children, we are the one to make a better day.
The world.
So let's start giving. And that song watu walichanga kwa sababu ya kuhimizwa na ile muziki, mambo ile ya njaa Afrika.
Yeah. We are the world. Hii wimbo nimeisikia, We are the world, yeah.
Yes. Na hiyo wimbo ilitungwa tu specifically for the drought which was in Ethiopia and in Africa in general.
Yeah. Yeah.
Na watu walichanga pesa mingi sana na watu wakafaidika juu ya hiyo muziki moja.
Yeah.
Wanamuziki waliungana hiyo wakati.
Hiyo wakati. So, hiyo wakati ngoja kwanza. Unajua umeniuliza kwa kipindi, umenirudisha kwa kipindi ambacho lazima nikuulize.
Yes.
Walichanga aje hizi pesa ama zilikuwa zinapita aje? Sababu unajua si wakati wetu wa M-Pesa.
Yes. Yes. Wakati huo unajua ng'ambo wako mbele kiasi.
Yeah. Mm-hmm.
So they came up with a song, ilichezwa the whole world, ilitumwa kwa BBC, ikachezwa VOA America, ikachezwa kila mahali in the world.
Yeah. Mm-hmm.
Na hiyo muziki ikasemekana ni ya kuchangisha pesa ya drought, yani famine in Africa.
Mm-hmm.
So what they did, they gave an account.
Yeah.
Either, I don't know, in the Barclays Bank account.
Yeah. Yeah.
So people deposited money there. Na hiyo pesa ikatumika kusaidia waathiriwa wa njaa katika Afrika.
Exactly. Yeah.
So muziki inaweza tumika kwa njia mingi.
Yeah.
Juzi nilitunga muziki mmoja sasa, ile nilikuwa nakwambia Ahadi Kenya.
Uh-huh.
Ahadi Kenya is inaongozwa na jamaa anaitwa Stanley Kamau. Ahadi Kenya wao huhimiza jamii mambo ya challenges zinaletwa na jiggers zile dutu
Mm. Za mguu za miguu zile.
jiggers, yes.
Yeah, haya. Mm-hmm.
So Kamau once asked me, how can we make the society get aware of this? Nikamwambia, we can compose a song.
Yeah.
Nikakutunga wimbo.
Mm-hmm.
Wakenya wote sasa tuamke, tupigane na mnyama funza, tuungane na Ahadi Kenya. Na hiyo muziki created an impact you can't believe.
Yeah. Yeah.
Na tukaichukua hiyo that song, tukaichukua video ya akina Ahadi Kenya wakitoa watu funza, yani wakifunza kwa sababu kuna dawa wanatumia, ukiwekwa mguu yako ama mikono yako, hizo jiga zinajitoa.
Yeah, hiyo song yeah. Yeah, wakitoa nini? Yeah. Mm. Zinajitoa zenyewe.
Yes. So Stanley Kamau wa Ahadi Kenya akaona, wow, this is working.
Yeah.
So when he was launching Ahadi Kenya or the song or doing that campaign, ilipelekwa hiyo video kwa big screen.
Yeah.
Big screen tunaonyesha, unaona mgudi huu. Na yuko na funza, mtu anatembea na matako, amekuliwa na funza, mtu hata haezi enda kuchaguana juu hata haezi piga zile print, amekuliwa na funza.
Ndio, alafu inatoa yeah, huwezi fanya nini? Hawezi fingerprints haziwezi zikachukuliwa. Yeah.
So eventually it created an impact. So I'm also looking for Stanley Kamau kwa sababu sasa ameinuka, hata mimi aniinue. Kwa sababu sasa hiyo muziki.
Yeah. You create some impact the ambayo, yeah.
Yes, I remember Madam Beth Mugo alikuwa Assistant Minister of Health.
Yeah.
Aliona hiyo video, she shed tears. Kwa sababu that song, anybody can go to the, ukienda kwa
Akalia. The song itself, si ndio? Yeah.
YouTube click Dutu, Dutu ni kwa Kikuyu, Funza ni Kiswahili, Jiga ni Kizungu. Ukienda kwa YouTube una click Dutu by Kwegeka wa Wanjiku.
Dutu.
Dutu by Kwegeka wa Wanjiku.
Dutu ni kwa Kikuyu.
Kikuyu. Funza ni funza, zinaitwa funza na Kiswahili na jigas kwa Kizungu.
Yeah, ni kwa Kiswahili.
So ukienda pale YouTube uta click Dutu by Kwegeka Wanjiku, utaipata hiyo wimbo, and it created a lot of impact in the society and people got aware that this is a menace in the society.
Yeah.
People are not voting, children are not going to school.
Yeah. Sababu hiyo ni hiyo.
Yes, watu hawalimi, hawezi enda kulima kwa shamba juu ya funza. So eventually it created impact in the society and it created awareness at the same time.
Yeah.
So Stanley Kamau hata juzi alichukuliwa na serikali akakuwa one of the directors of Kenyatta National Hospital because alionekana ile kazi anafanya. Hiyo muziki yangu ilifanya hiyo ijulikane.
Exactly. So hiyo muziki yako ndio ilikuwa inacheza kama background music, that's a background.
Yes, watu wanaona hiyo information for real na wanaona picha.
Yeah. Wanasikia na wanaona.
Yes.
Yeah, okay, that exactly.
So eventually music can be all that powerful.
Yeah.
It's called the power of art, the power of music.
Exactly.
Thank you very much.
Yeah.
Kwegeka Wanjiku ama Kwegeka FM ama TikTok ukitaka unasema @KweGekaWanjiku kama imeshikana, @KweGekaWanjiku imeshikana.
Kwegeka FM. Yeah.
Yes.
Na YouTube
YouTube ni Kwegeka wa Wanjiku.
Kwegeka wa Wanjiku.
Thank you very much. I will come here for another more sessions as you invite me.
Sa
Ndio tuwe na part 3, 4, 5 hata 10.
exactly. Tukiendelea hivyo.
I'm ready for that.
Thank you so much. You are welcome.
Yes.
So guys, been amazing show kabisa. We are still continuing with the show. So kesho pia mida kama hii, masaa kama hii yani. Sasa subscribe pale kwa YouTube channel kama huja subscribe, TNN Broadcast Media, feel the vibe of Nairobi. Now next video mazee tuna come through. Sasa see you next time. Bye bye for now.